Naitwa Mohamed Basanga au Coach Basanga, ni mkurugenzi wa taasisi ya YEMCO Tanzania. YEMCO ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inajishughulisha sana na uanzishwaji, ufundishwaji na kulea vikundi vya vikoba endelevu. Taasisi yetu inafanya kazi Tanzania nzima kwa mikoa ya Dar es Salaam, mkoa na mikoa mingine yote. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo tunafanya ni kuanzisha vikundi vya vikoba, na kupitia vile vikundi vya vikoba endelevu tunakuwa tunavifundisha mambo mbalimbali, na mambo ambayo tunafundisha ni kama ujasiriamali, kujitambua na masuala ya fedha. Kwa hiyo kwenye masuala ya fedha, kazi yetu ni kufundisha watu jinsi ya kuweka fedha, jinsi ya kutafuta fedha, lakini pia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaziwekeza zile fedha ili ziweze kuzalisha na kuzalisha. Na lengo kubwa sisi tumejikita kwenye lengo la kuondoa umaskini, kwenye malengo ya dunia. Katika yale malengo ya dunia sisi tumejikita kwenye lengo la kuondoa umaskini. Kwa hiyo tunatumia mfumo wa vikoba ili kuweza kusaidia wananchi kuweza kuinuka kiuchumi na kutoka kwenye umaskini. Na tunadili na kada zote, wanaume, wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, wanafunzi, wote tunadili nao ili kuweza kuwasaidia. Vikoba ina sekta nyingi, ina sekta nyingi sana kama nilivyozungumza. Sasa tukiwazungumzia wasanii wa filamu, wao ni wananchi wa kawaida ambao na wenyewe wanatakikana kuinua. Mimi kama mwalimu na nimepata nafasi ya kwanza kuwafundisha wasanii wa filamu wengi. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo nikagundua wanayo ni swala la uchumi. Kwa hiyo wasanii nikawashauri kwamba waanzishe vikundi vya vikoba ili viweze kusaidia, na tuna vikundi zaidi ya 4 sasa hivi 5. Kwa tuna zaidi ya wasanii 100 na kitu wako tayari kwenye taasisi yetu na wanaendesha vikundi vyao vya vikoba. Lengo ni kuwainua wasanii ili watoke kwenye kulalamika, wainuke kiuchumi kwa kutumia mfumo wa vikoba. Na wenyewe wameitika na wanafanya, na tunawalea na tunawafundisha. Kwa hiyo wasanii nao wako kwenye eneo la kuinuliwa kiuchumi, ndio maana tunawahudumia pia. Leo ni tarehe 1, si ndio?
Yes, tarehe 1 mwezi wa 6.
Mwezi wa 6 ni tunatimiza miaka 3 kwenye taasisi. Kwa hiyo tukaona ni vyema sisi kama taasisi tuweze kufuturisha ili kuenzi miaka 3 ya ufanyaji kazi wa taasisi yetu. Kwa hiyo tumefuturisha watu mbalimbali, watu wa vyama, wasanii, wengine ambao wako kwenye vikundi vyetu na watu tofauti tofauti, wote wameweza kushiriki kwenye futari yetu ya leo na wameweza kufuturu kwa pamoja ili kuweza kumshukuru Mungu kwa kutufikisha leo kwenye taasisi miaka 3. Ni kwambie wewe ambaye unatizama wakati huu, ambaye unatutizama, ni vizuri ukaendelea kutazama Sheko TV, si ndio?
Tutizame Sheko TV.
Kila siku unapotizama Sheko TV unapata vitu vingi vya kujifunza, vitu ambavyo vinaweza vikakuinua zaidi. Na hapo ulipo usisahau kumwambia mwingine asubscribe kwenye channel ya Sheko TV, kwa sababu ndio channel pekee ambayo unaweza kujifunza na ukainuka kifikra na maisha yako yakawa ya tofauti kabisa. Hakuna kitu kingine ambacho tunaangalia sasa hivi, wote tunaangalia nini?
Sheko TV.
Sheko TV.